Kushukuru. Amen. Kama una Biblia yako, fungua kile kitabu cha Mathayo sura ile ya pili mstari ule wa 7 mpaka wa 12, alafu tasoma ule wa 16. Mathayo Mtakatifu sura ile ya pili, sura ya pili mstari ule wa 7 mpaka wa 12, alafu tutasoma ule mstari wa 16. Biblia inasema namna hii. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe wetu wa Christmas mwaka huu wa 2025, Roho Mtakatifu ameupa kichwa kinachosema, je, umechagua kumwabudu Yesu au kumpinga Yesu? Swali. Je, umechagua kumwabudu Yesu au kumpinga au kumkataa Yesu Kristo? Aidha umekubali kumwabudu au umekataa kumwabudu. Aidha umempinga au umemkataa au umemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulileta mgawanyiko mkubwa ulimwenguni. Mgawanyiko mkubwa. Sisi leo tunafanya maadhimisho, sio kwamba leo ndio anazaliwa. Hii ni kumbukizi. Alishazaliwa miaka mingi iliyopita. Hii ni kumbukizi. Na mpaka tunavyokumbuka hivi bado migawanyiko inaendelea kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wengine walifurahi, wengine waliogopa, wengine walisafiri kutoka mbali na kumfuata, wengine walipanga kumwangamiza, wengine walimkubali, wengine wakamkataa. Na ndio mpaka leo kinachoendelea. Wengine wanafurahia kuzaliwa kwake, wengine wanamkataa, wengine wanamtafuta, wengine wanaona hatuna haja sisi na huyo mtu anaitwa Yesu Kristo. Sasa swali la msingi kwetu sisi, tumechagua kitu gani? Tumechagua kumwabudu Yesu au tumechagua kumpinga Yesu au tumechagua kumkataa Yesu? Hakuna namna ambavyo utakuwa katikati, hakuna. Yaani lazima moja kati ya haya mawili liwe linakuhusu. Liwe linakuhusu. Hauwezi ukawa katikati. Aidha umekubali kumsujudia Yesu au umekubali kumkataa, umechagua kumkataa. Na ndio maana yani ni lazima uchukue upande. Haiwezekani ukae katikati, haiwezekani. Sasa kwenye Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 11 12 pale anasema alikuja kwake, Wale walio wake hawakumpokea, manake walimkataa, hawakumpokea. Lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Iko baraka unapofanya maamuzi ya kumpokea Yesu, lakini iko laana unapofanya maamuzi ya kumkataa na kumpinga Yesu. Uchaguzi wowote utakaofanya una matokeo. Kumkubali Yesu na kumsujudia kuna matokeo chanya, lakini kumkataa Yesu na kumpinga kwenye familia yako, kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kuna matokeo hasi. Ndio maana sasa kwenye teksti yetu kuna mambo kadhaa tunayojifunza kwenye hiki kifungu cha maneno ambayo tumeyasoma, na haya mambo ndio nataka yaingie moyoni mwako kwa uzito unaostahili. Roho Mtakatifu ayapenyeshe ndani ya moyo wako mambo ambayo tunayojifunza hapa. Jambo la kwanza tunalojifunza kwenye hii text, la kwanza kabisa ni kwamba maamuzi ya kumpinga Yesu. Hilo ndio jambo la kwanza tunalolitazama, maamuzi ya kumpinga Yesu, jambo tunalojifunza. Na haya maamuzi ya kumpinga Yesu tunayaona zaidi yakifanywa na Herode. Yakifanywa na Herode. Ule mstari wa 7 anasema Herode akawaita mamajusi kwa siri, kwa kificho, ili apate kujua kwa hakika muda tangu ilipoonekana ile nyota, tangu ilipoonekana ile nyota. Alafu aliwaita makuu wa makuhani, wakuu wa dini, akawauliza Kristo anazaliwa wapi? Wakamweleza yote. Akasema hii ni kweli, ilitabiriwa na manabii, Kristo atazaliwa mahali fulani. Habari zote Herode alikuwa nazo, Herode alikuwa nazo. Lakini hakuchagua kumwabudu Yesu Kristo, pamoja na kujua ukweli, pamoja na kujua kwamba ilitabiriwa sasa inatimia. Herode bado alichagua kumpinga na kumkataa Yesu Kristo. Kwa nini aliamua kumpinga Yesu? Hapa ndio nataka tunajifunza hapa, ndio cha kujifunza. Kwa nini aliamua kumpinga Yesu Kristo? Herode alikuwa na hofu ya kupoteza kiti chake cha kifalme, kwa sababu alikuwa anasikia kwamba mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Kwa hiyo kama mfalme amezaliwa, anakuja kutishia ufalme wake. Anakuja kutishia ufalme wake. Herode alikuwa mwanasiasa. Kwa hiyo Herode akawaita mamajusi, akauliza habari za Yesu Kristo. Anatafuta kujua habari za Yesu Kristo. Sio kwamba alikuwa na imani ya kumwamini Yesu Kristo. Yeye alikuwa anahofia madaraka yake. Alikuwa anahofia madaraka yake. Alikuwa anahofia mamlaka yake. Leo hii wanasiasa wengi wengi kama alivyokuwa Herode wanaua wenzao kwa sababu ya nini? Ya kuhofia madaraka yao. Duniani kote wanaua wenzao kwa sababu gani? Wanahofia viti walivyokalia. Utafikiri kwamba watakalia hivyo viti milele, au utafikiri kwamba wao hawatakufa? Kwa hiyo wanasiasa wengi ulimwenguni wana roho ya Herode. Wengi wana roho ya Herode, kwa sababu Yesu alionekana kama tishio. Watu wengi leo humkataa Kristo kwa sababu wana hofu ya kupoteza mamlaka ya dhambi zao. Dhambi unajua ina mamlaka. Dhambi ina mamlaka ya kukupeleka kokote. Ya kukupeleka kokote ufanye chochote, ina mamlaka. Kwa hiyo wengi leo hii tunaogopa kumpokea na kumwabudu Yesu Kristo kwa sababu tunalinda mamlaka ya dhambi. Kwa sababu Yesu akiingia hutaweza kufanya uzinifu kama unavyofanya.
Hutaweza kunywa kunywa pombe kama unavyokunywa. Hutaweza kutukana tukana matusi, kwa sababu Yesu anaingia na mamlaka yake na mamlaka ya dhambi inaondoka. Lakini ukiona mamlaka ya dhambi bado iko, ujue Yesu hana nafasi. Na ndiyo maana mambo ni mawili tu. Aidha unamwabudu Yesu Kristo au unamkataa Yesu Kristo. Mambo ni mangapi? Mawili. Utachagua moja. Utachagua moja. Aidha unamwabudu Yesu Kristo au unamkataa Yesu Kristo. Watu wengi leo hii tunamkataa Yesu Kristo kwa sababu tunahofia kupoteza nafasi zetu kwenye mambo maovu, nafasi zetu kwenye mambo maovu. Tunahofia kupoteza umaarufu wetu kwenye mambo maovu. Tunahofia kupoteza udhibiti wa maisha yetu kwa sababu tunapenda kutawala maisha yetu wenyewe. Nifanye ninachotaka, nifanye vile ambavyo najiongoza mwenyewe. Yesu akiingia nakuwa sina amri yangu mwenyewe, sina hata ninachotakiwa kusema, natakiwa nijikague kwamba kinampendeza Yesu au vipi. Hata ninachowaza natakiwa nijikague kwamba kinampendeza Yesu au vipi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye tayari ameshachukua ufalme. Kwa hiyo hatuwezi kumcheka Herode peke yake kwamba yeye alikuwa anampinga Kristo kwa sababu anatetea kiti chake cha kisiasa. Lakini hata leo watu wa Mungu tunampinga Yesu, tunamkataa Yesu, hatutaki kumwabudu Yesu kwa sababu tunatetea kiti cha mamlaka ya dhambi. Tunataka tufanye mambo tunavyotaka sisi. Tunataka tuwaze tunavyotaka sisi. Tunataka tuongee tunavyotaka sisi. Lakini Yesu akija na akapata nafasi ya katikati ya moyo wako, huwezi kuongea unavyotaka wewe. Huwezi kufikiri unavyotaka wewe. Ndio maana wiki chache zilizopita tulikuwa tumejifunza, je, mawazo ya Mungu ndiyo mawazo yako? Haiwezekani mawazo ya Mungu yawe mawazo yako kama Yesu hajapata kiti cha moyo wako. Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini kama Yesu amepata kiti cha moyo wako, kila wazo litakalokuja kinyume na Mungu lazima likae pembeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfalme Yesu Kristo ndiye anayetawala na sio nafsi yangu, na sio mapenzi yangu, na sio mimi. Ndio maana nitajiuliza mara mbili mbili, maamuzi haya ninayoyafanya yananifurahisha mimi au yanamfurahisha Mungu aliye hai? Maneno haya ninayosema ni kufurahisha nafsi yangu au kumfurahisha Mungu aliye hai? Mawazo haya ninayowaza ya kunifurahisha mimi au kumfurahisha Mungu aliye hai? Herode akauliza, wapi mtoto anazaliwa? Wapi mtoto anazaliwa? Hofu yake ilikuwa ni kiti chake cha kisiasa. Kiti chake cha kisiasa. Ndio maana ukisoma kwenye ile Yohana sura ya 11 mstari wa 48 wanasema hao, Yohana 11:48 anasema tukimwacha hivi watu wote watamwamini na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Mahali petu na taifa letu. Tukimwacha huyu jamaa anaendelea kupata umaarufu. Anaendelea kupata, yani walikuwa wanazungumza habari za Yesu sasa. Kwa hiyo walikuwa wanapanga lazima wammalize, lazima wammalize. Wakimwacha tu atapindua kila kitu. Ndio maana shetani hawezi kukubali Yesu aweke utawala wake kwenye ndoa yako, hawezi. Shetani hawezi kukubali kirahisi Yesu aweke utawala moyoni mwako, kwa sababu anajua mahali alipo Yesu kila kitu kinapinduka, kila kitu kinapinduka. Hakiwi vile tena, hakiwi vile. Akiingia kwenye ndoa atapindua kiburi, atapindua ujeuri, atapindua nini, atahakikisha ameweka mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote tutakapopeleka uwepo wa Yesu Kristo, lazima watajitokeza watu wa kumpinga, kuzuia wengine wasimuamini Yesu Kristo. Lazima. Ndio maana Herode alizungumza lugha ya ibada. Alizungumza lugha ya ibada, lakini alibeba moyo wa mauaji, moyo wa mauaji.
Herode alijifanya anataka kumwabudu mtoto, kumbe nia yake ilikuwa ni kumuua mtoto. Mstari ule wa 8 anasema, nendeni mkishamuona mtoto mje mniambie na mimi nikamwabudu. Amebeba lugha ya ibada, lakini moyo umejaa mauaji. Umejaa mauaji. Wangapi leo hii wanakuja kanisani wakisema wanamtaka Yesu, kumbe nia yao ni kuvuruga kanisa. Wangapi wanakuja wanasema wanamtaka Yesu, kumbe nia yao ni kuroga kanisa. Wangapi wanakuja wanasema wanamtaka Yesu, kumbe nia yao ni kuwavuruga waumini wengine, kuwasambaratisha kondoo. Wangapi wana lugha ya ibada lakini nia sio ile ya Yesu Kristo. Wana lugha ya kilokole lakini nia sio ile. Wamebeba mfano wa Herode. Lugha ni nzuri tamu, nataka nimwabudu mtoto, nataka nimwabudu Yesu, lakini nia ya ndani sio ile, sio ile. Herode, tusiwe kama Herode. Maneno mazuri ya kilokole, kumbe nia ni ya kuharibu kazi ya Mungu. Wengi hawampingi Yesu kwa kuwa ni mbaya, hapana, ila wanampinga kwa kuwa hawataki abadilishe maisha yao. Hawataki Yesu atawale, kwa sababu Yesu akitawala lazima akubadilishie mfumo wa maisha, lazima akubadilishie tabia, na wengi ndio hawataki. Sio kwa sababu Yesu ni mbaya, hapana, wanampenda lakini hawataki Yesu atawale, kwa sababu akitawala wao maamuzi yao yanaondoka. Na ndio maana huwa tunasema mapenzi yangu Yesu yavunjike, ya kwako yatimizwe. Ukisema kwa kumaanisha, maisha yako lazima yabadilike. Labda kama unasema kama msanii, kama msanii, machoni kama mtu, kumbe moyoni tofauti. Lakini jambo la pili tunalojifunza hapa kwenye hiyo Mathayo sura hiyo ya pili mstari ule wa 7 mpaka wa 12. Jambo la pili tunalojifunza ni maamuzi ya kumwabudu Yesu Kristo, mstari wa 9 mpaka wa 10. Maamuzi ya kumwabudu Yesu Kristo. Hapa ya kwanza tumeona maamuzi ya kumpinga Yesu Kristo yakiongozwa na Herode. Lakini pointi ya pili, maamuzi ya kumwabudu Yesu Kristo yakiongozwa na mamajusi. Biblia inasema mamajusi walipokuwa wameongozwa na ile nyota wakaanguka chini, mstari ule wa 11, kwa 9 mpaka 11 pale, wakamsujudia. Imagine, walifuata ile nuru waliopewa ya nyota. Nyota ni kama uongozi wa Mungu uliokuwa unawaongoza. Hawakuwa Wayahudi hawa, hawakuwa na torati hawa mamajusi, lakini walifuata nuru kidogo waliokuwa wamepewa na Mungu, na Mungu akawaongoza mpaka kwenye nuru kuu. Sasa walipofika Yerusalemu, nyota ni kama iliwapotea vile, kwa sababu Biblia inasema waliitwa na Herode kwa siri. Waliitwa na Herode kwa siri. Kwa hiyo wakati wanaongea na Herode, nyota ni kama na yenyewe ilikuwa imepotea hivi. Wakati wanatoka, wamemaliza maongezi yao na Herode, wanaangalia, wanatafuta tafuta, ndio ile nyota. Biblia inasema wakaiona tena ile nyota, ndipo waliposhikwa na furaha kuu, kwa sababu walijua tayari wamepata mwelekeo. Bila nyota wasingeweza. Kwa hiyo wakapatwa na furaha kuu kwa sababu uongozi wa Mungu umerejea kuwaongoza kuelekea kule wanakokwenda. Furaha haikutokana na safari, furaha haikutokana na safari ya nyota wala mafanikio, bali furaha ilikuja kwa sababu nyota iliwafikisha mahali alipo Yesu Kristo. Mahali alipo Yesu Kristo. Na Biblia inasema walipofika pale walimuona Mariamu, waliwaona watu wengine, lakini wao straight away walimwabudu Yesu Kristo. Glory be to God.
Manake walikuwa tangu walipokuwa Yerusalemu walikuwa wanauliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Tunataka tumsujudie. Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Tunataka tumwabudu, tumwabudu. Lakini leo hii makanisani mnapokuja, mnataka kumwabudu nani? Mnataka kuabudu wachungaji wenu? Mnataka kuabudu mitume wenu na manabii wenu? Unapokuja nyumbani mwa Bwana unamtafuta nani? Mimi natamani kuwa kama mamajusi kwamba nimekuja ninataka kumwabudu. Yuko wapi aliyezaliwa? Ninataka nimsujudie, nataka nimsujudie. Kwaya wanaimba vizuri kweli, lakini lengo sio kusujudia wanakwaya. Nyimbo za wanakwaya zinatuonyesha twende kwa Kristo. Mchungaji wetu anahubiri vizuri sawa, lakini lengo sio yeye. Mahubiri ya mchungaji yanatupointi kwa Yesu Kristo. Glory be to God. Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Tumekuja tumsujudie. Haleluya. Ukija nyumbani mwa Bwana utawaona wanakwaya, waweke pembeni. Utamuona mchungaji wako, muweke pembeni. Utawaona wazee wa kanisa, waweke pembeni, mpaka ukutane na Yesu Kristo aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kiini cha katikati kwenye imani yetu sio mchungaji wako, kiini sio nabii wako, kiini ni Yesu Kristo. Hujampata Yesu Kristo, usipumzike, mtafute usiku na mchana. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Kwa hiyo Biblia inasema Zaburi ya 16 mstari wa 11, there is a fullness of joy in the presence of God. Kuna wingi wa furaha, kuna furaha tele uweponi mwa Bwana. Zaburi 16 mstari wa 11, kuna furaha tele. Kwa hiyo mamajusi walipatwa na furaha walipokuwa uweponi mwa Yesu Kristo. Nataka nikwambie, furaha kuu hailetwi na fedha, japo fedha ni nzuri sana. Furaha kuu hailetwi na vitu, japo vitu ni vizuri sana. Furaha kuu hailetwi na mambo au na hali, japo hayo mambo ni mazuri sana. Ndio maana leo hii watu wangejua kwamba furaha hailetwi na pilau, kwamba furaha hailetwi na nguo nzuri, furaha hailetwi sijui na kwenda bichi na wapi, japo hayo ni mambo mazuri, lakini furaha inaletwa kama umekutana na Yesu Kristo aliye hai. Kama hujaingia ibadani, hata ungekula pilau la aina gani, hilo litakwenda mwilini, litakwenda chooni, biashara imekwisha. Lakini furaha ya moyo, nani awezaye kuniondolea furaha ya moyo? Furaha ya moyo. Leo hii watu watakula pilau, jioni watapigana ngumi, watakunywa mapombe, jioni watachinjana visu, lakini furaha ya moyo inakuja pale ambapo umekutana na uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Ndio maana wanangu, hata kama leo hauna uwezo wa kula pilau, una uwezo tu wa kula ugali na mlenda, furaha yetu ni kubwa kwa sababu inatokana na kumpata mtu anaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Lakini wasiojua leo hii ni ugomvi na waume zao, sijanunuliwa nguo mpya, watoto hawajanunua nguo mpya, ugomvi na waume zao. Nataka kuambia acha hayo mambo hayo ya kishetani, ya kishetani. Sisemi kwamba ni vibaya kuvaa nguo mpya, lakini wewe mbona una mambo ya kizamani kuvaa nguo mpya mpaka siku za sikukuu? Wewe vaa nguo mpya siku yoyote ile, siku yoyote ile. Tena ningekuwa mimi ndio wewe, ningemwambia mume wangu siku ya sikukuu sitaki nguo mpya, nataka siku hizo za katikati. Hizo za katikati. Mdai nguo ya sikukuu, si nguo siku hizo za katikati, lakini sio siku ya sikukuu eti. Asante Yesu, ndani watoto wangu wote naona mmevaa nguo zenu za kawaida tu, zote za kawaida tu. Wote mmevaa nguo za kawaida tu. Mnaelewa mambo hayo, mnaelewa mambo hayo. Sasa mpaka ndoa inaingia kwenye taabu kweli kweli, nguo ya sikukuu, nguo ya sikukuu. Alafu kanisani huji, unaenda kwenye kigodoro sijui kwenye nini. Wewe unajielewa wewe? Unajielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa msiseme sasa baba anatuchamba, mimi sijui kuchamba, mimi najua kuhubiri. Glory be to God. Mimi najua kulihubiri neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mstari wa 11, sura ile ya pili, Biblia inasema wakaanguka chini wakamsujudia. Ibada ya kweli ndugu zangu huanza kwa unyenyekevu. Wakaanguka chini wakamsujudia. Ibada ya kweli haianzi na nguo mpya. Ibada ya kweli haianzi na fedha. Ibada ya kweli inaanza na unyenyekevu. Kiburi chako unakiangusha mbele za mtoto Yesu aliyezaliwa. Ujuaji wako unauangusha mbele ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Biblia inasema hawa jamaa hawakuwa Wayahudi hawa, wala hawakuwa wanaijua Torati, lakini walipomuona mtoto Yesu namna hii hawakuambiwa na mtu mwingine yoyote, walianguka chini wakamsujudia. Wewe unapokuwa kanisani unawaangalia angalia watu wa nini, watu wa kazi gani? Nikipiga magoti sijui nani ataniangalia nini, wa kazi gani? Wewe hapo umekuja kwa biashara moja tu, kukutana na Yesu Kristo. Ukihakikisha umekutana naye kwenye moyo wako, wewe hata ukilala hapo chini unaomba, unashanda raizi, it's okay, ni sawa. Hawa watu walijishusha ili kumpa Yesu nafasi. Walijishusha ili kumpa Yesu nafasi, kwa sababu Yesu mwenyewe alijishusha. Alichukua nafasi ya mtumwa. Alipoonekana kuwa mwanadamu, ana umbo la kibinadamu, alinyenyekea. Kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kutufundishe unyenyekevu kabisa. Unyenyekevu kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa mchungaji wako, kwa waumini wako, kwa Mungu aliye hai. Unyenyekevu. Yesu amezaliwa kwenye holi la ng'ombe, holi la ng'ombe. Mtu aliyekuwa mtu ambaye ana utukufu, dunia yote imejaa utukufu wake, kazaliwa kwenye holi la ng'ombe. Alafu wewe eti ukivaa kinguo kipya ndio unajiona umevaa utukufu, unataka upite kila mahali wauone huo utukufu wako, waone kinguo tu, kinguo tu ambacho iko kikimwagiwa tu kinaoza kinguo tu iko. Yeye alikuwa na utukufu wote, lakini akazaliwa kwenye holi la ng'ombe. Binadamu sisi hatutaki aibu, hatutaki aibu. Hata leo hii kuna watu hapa wameokoka hawawezi kumshuhudia Yesu kwa sababu wanalinda utukufu wao. Nitaonekanaje hata mimi niwaeleze watu habari za Yesu? Yesu kaacha utukufu wake kaja kadhalilika kwa ajili yako. Wewe unataka kuheshimika ili kuzuia Yesu asitukuzwe? Hutaki kuambia wengine habari za Kristo wakati Yesu aliacha mbingu akaja kwa ajili yako wewe. Kwa usomi upi? Kwa hela zipi ulizonazo? Kwa kipi ulichonacho cha kukufanya umuonee haya Yesu Kristo? Kipi? Kipi? Eti oh, mimi mwanasiasa siwezi kusema habari za Yesu Kristo. Wewe mwanasiasa ufi wewe. Ufi. Unaweka mipaka kabisa, siwezi kumtajataja Kristo. Haya, sawa. Oh, mimi sijui graduate na degree, nikionekana nasema mambo ya Yesu Yesu itakuwaje? Hakuna shida, sawa. Oh, mimi nina cheo. Una cheo cha kumzidi Yesu Kristo wewe? Una cheo cha kumzidi Yesu Kristo? Tafakari tu. Una hela za kumzidi Kristo wewe? Biblia inasema hawa jamaa walimsujudia. Biblia inasema Yesu mwenyewe alichukua hiyo hali ya utumwa ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Hivi sijui kama unayajua haya maandiko kwenye ile Wafilipi 2:10 mpaka 11. Anasema akakirimiwa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, vitu vya duniani na vya chini ya nchi. Huku chini ya nchi kuna vitu wengine wanavizikazika huku na vyenyewe vitapiga goti. Kama wamezika mapembe, kama wamezika sijui nini huku chini. Anasema vitu vya chini ya nchi lazima vitakiri. Kwa hiyo hata unapoomba mwambie Yesu kuna vitu huku wameweka, vingine viko chini ya bahari, so vyote vitakiri Ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Glory be to God. Biblia inasema walipomsujudia walifungua hazina zao, hazina, wakamtolea zawadi. Ndugu zangu, ibada ya kweli hukamilishwa na matoleo, sio maneno matupu. Ibada ya kweli inakamilishwa na matoleo. Ndio maana anasema wakamtolea moja dhahabu. Dhahabu hupewa wafalme. Kwa hiyo walikuwa wanamaanisha, wanamtambua Yesu kama mfalme. Ndio maana wakampa dhahabu. Queen of Sheba alipokwenda kwa Suleiman, alikwenda na dhahabu kwa sababu Suleiman ni mfalme. Huwezi kwenda kwa mfalme sijui umebeba vitu gani, hapana, umebeba gold. Kwa hiyo walikwenda na dhahabu wakamtolea Yesu Kristo. Wewe unakuja na noti chafu chafu, umeshikashika huko, huna hata adabu, unakuja ndio unamtolea Yesu yupi? Yesu yupi? Yesu yupi? Tujifunze kwa hawa watu, tujifunze kwa hawa watu kwamba ushafanya mambo huko, sasa aliyochoka choka hayo, aliyochoka choka makapikapi, ndio unamletea Yesu Kristo. Nidhamu ya hovyo. Mamajusi hawa hawakuwa Wayahudi, hawakuwa wanajua hizi desturi, lakini walikuja wakiwa wamebeba dhahabu. Lakini walikuwa wamebeba pia uvumba. Uvumba ilikuwa ni kumtambua Yesu kama kuhani kwa ajili ya ondoleo la dhambi, mtu anayewapatanisha wao na Mungu wao, mtu anawaeleza matakwa ya Mungu kwenye maisha yao. Walimletea uvumba kumtambua kwamba Yesu, wewe ni kuhani. Anasema hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana na udhaifu wetu, lakini Yesu Kristo anaweza kuchukuana na udhaifu wetu, ni kuhani wetu mkuu. Wanamtambua hivyo, na sisi leo tunamtambua Yesu kama kuhani. Ndiyo maana amekaa mkono wa kuume wa Baba akituombea kama kuhani wetu. Glory be to God. Lakini anasema wakamtolea mane mane. Mane mane maana yake ni walikuwa wanamtambua Yesu kama Mwokozi atakayeteseka. Mane mane wanasema ni aina fulani ya gundi inayopatikana kwenye miti fulani. Kwa hiyo miti ile lazima ichomwe namna hii ili ile gundi itoke. Umeona? Kwa hiyo walikuwa wanapompa mane mane walikuwa wanaashiria kwamba Yesu kama Mwokozi atachomwa, atateswa, hivyo kwa ajili ya ukombozi wa nafsi zetu. Glory to God. Kwa hiyo kila walichomtolea kilikuwa na maana yake. Kilikuwa na maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe unapotoa kwamba unatoa tu kwa sababu ni desturi, kwamba kwa sababu usionekane umekaa kwenye kiti ndio maana unakuja kutoa. Mi sijui, lakini hili ni swala la rohoni sana, swala la rohoni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Daudi alipohitajika kutoa akasema siwezi kumtolea Mungu kitu kisichokuwa na gharama. Never. Never. Kwenye Samueli wa pili ile 24:24 sema siwezi kumtolea Mungu kitu cha ovyo. Hapana. Lakini jambo la tatu, alafu tutakwenda la nne, tutakuwa tumemaliza. Jambo la tatu tunalojifunza hapa ni kwamba kumtii Mungu kuliko wanadamu. Jambo la tatu tunalojifunza hapo ni kumtii Mungu kuliko wanadamu. Ile Mathayo 2:12. Kwa sababu Herode aliwaambia, nendeni mkamwangalie mtoto, mkisha kumwabudu na kumsujudia na nini, mrudi mje mnieleze wapi aliko mtoto, ili na mimi nifanye nini? Niende nikamwabudu. Lakini kumbe alikuwa ana hila moyoni. Sasa walipomaliza swala la ibada, Mungu akawaonya, akawaambia katika ndoto, msirudi kwa njia ile tena, nendeni kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nini tunajifunza hapa? Mtu aliyekutana na Yesu siku zote lazima abadilishe mwelekeo. Haiwezekani umekutana na Yesu alafu bado maisha yako ni yale yale. Haiwezekani.
Hawa jamaa walipokwenda kumwabudu Yesu Kristo, walipomaliza namna hii, Mungu akawaonya akaambia, hapana, mkirudi kwa njia ile ile, manake maisha yenu hayatabadilika. Mtakutana na Herode, atawa influence, ibada yenu itakuwa ni ya hovyo, itakuwa haina maana. Lakini lengo la ibada ni kubadilisha maisha yako. Mmeshaabudu hapa, mnakwenda kwa njia nyingine. Maana yake unapokutana na Yesu Kristo, maisha yako lazima yabadilike, lazima yabadilike. Haya yasiwe yale tena. Ulikuja kwa njia hiyo ya ukahaba, unakwenda kwa njia ya utakatifu. Ulikuja kwa njia ya ulevi, unakwenda kwa njia ya utakatifu. Usirudi tena kwenye ulevi, usirudi tena kwenye hali hiyo. Ndio maana nawaambia msirudi tena kwa njia hiyo, bali mwende kwa njia nyingine. Hawakurudi kwa Herode, walirudi kwa njia nyingine. Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi wa Korinto wa pili 5 mstari wa 17, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kukutana na Yesu, ndugu zangu, hubadilisha njia za mtu. Kukutana na Yesu hubadilisha maamuzi ya mtu. Kukutana na Yesu hubadilisha mwelekeo na fikra za mtu. Ukiona unasema umeokoka na njia zako hazijabadilika, wewe bado hujakutana na Yesu. Hujakutana na Yesu. Mamajusi walipokutana na Yesu wakaanguka wakamsujudia, hawakurudi kwa njia ile ile tena. Wewe unapata wapi ujasiri wa kusema eti Yesu yuko moyoni, alafu njia zako ni zile zile? Huna toba, huvunjiki, hugeuki, huna hofu ya Mungu. Dhambi utafikiri unakula mkate tu. Haiwezekani. Hakuna Yesu huko ndani. Hayupo. Siwezi kukufariji. Hayupo. Hayupo. Na unajua wakati wetu wa sasa watu tunataka maneno ya Mungu ya kutufurahisha kuliko ya kutubadilisha. Hilo kwangu halipo. Maneno ya Mungu ya kutufurahisha, kutufurahisha furahisha, kutufurahisha furahisha tu, lakini ya kutubadilisha hatuyataki. Hapa halipo. Neno linalokubadilisha ndiyo linalokufurahisha, lakini neno linalokufurahisha hilo halikubadilishi. Chukua hiyo. Sinitolee macho. Nimesema hivi, neno linalokufurahisha halikubadilishi. Hilo limekwenda viral hilo, limekwenda viral, limekwenda kila mara linakufurahisha, kila mtu analitaka, limekwenda viral. Lakini neno linalokubadilisha hata kama lijakwenda viral, hilo litakufurahisha. Pamoja na kwamba unaliona chungu, lakini ndio litakuletea furaha ya kweli. Kwa sababu litakuondoa kwenye zinaa, litakuondoa kwenye mambo ya ulevi na nini, ndio furaha ya kweli itakuja. Lakini neno linalokufurahisha na halikwambii uache mambo ya dhambi, utakuja kuona uchungu baadaye, kwa sababu hakuna mtu mlevi atakayekuja kuona furaha ya kweli, hayupo. Hakuna mtu mzinifu atakayekuja kuona furaha ya kweli kwenye maisha yake binafsi au ndoa yake au popote. Hakuna mtu mwenye wivu na chuki atakayekuja kuona furaha, haiwezekani, hayupo, hayupo. Chuki itakukausha mifupa, wivu utakuharibu afya yako, yani mpaka ngozi itaharibika. Soma neno la Mungu vizuri. There's a fullness of joy in the presence of God. Hallelujah kwa mwana kondoo. Mamajusi walikubali, walichagua kumtii Mungu kuliko kumridhisha Herode. Walichagua kumtii Mungu kuliko kuwaridhisha wanadamu. Herode ni mfano wa dunia. Wakristo wengi leo hii tumechagua kuiridhisha dunia na kukataa kubadilika. Tumeamua kuiridhisha dunia na kukataa kumtii Mungu aliye hai. Ibada ya kweli lazima ikupe ujasiri wa kukataa mambo ya kidunia. Walipomaliza kumwabudu Mungu aliye hai, kumwabudu Yesu Kristo pale, walikataa mambo ya kidunia, Yaliyokuwa yanawakilishwa na Herode. Kusema hatuwezi kurudi huko kwenye mambo ya kidunia, hatuwezi kurudi kwa Herode, tumeshapata uzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakwenda kwa njia nyingine. Glory be to God. Ibada ya kweli lazima ikupe ujasiri wa kukataa mambo ya kidunia. Ukiona huwezi kuyakataa mambo ya kidunia, bado hujapata ibada ya kweli. Bado ibada ya kweli huwa inaleta mageuzi, inakufanya unakuwa kiumbe kipya. Lakini wewe fikiria, mwaka mzima wa 2025 umekuwa ukiabudu, lakini huna mabadiliko ya kweli. Wewe hujakutana na Yesu Kristo. Mimi nakwambia, sina lugha ya kukufariji, sina. Kama hauna mabadiliko, ibada uliokuwa unafanya hujakutana na Yesu Kristo. Ulikuwa unafurahia nyimbo sawa, ulikuwa unafurahia tu neno linavyotoka hivyo sawa, lakini moyo wako haujaguswa, haujaguswa. Ndio maana njia ni zile zile. Leo tafakari tunapojifunza mambo haya. Shinikizo la Herode ni sawa na shinikizo la dunia. Ni mvuto au ni msukumo unaolenga kumbadilisha Mkristo aache msimamo wa ibada ya kweli na aingie katika mfumo wa kidunia. Tukatae ndugu zangu, tukatae. Kama mamajusi wangekubaliana na Herode kurudia njia ile ile, maana yake au tafsiri yake ni kwamba wangekuwa wamemwabudu Yesu bila mabadiliko ya tabia. Wangekuwa wamemwabudu Yesu lakini bila mabadiliko ya tabia. Unamwabudu Yesu lakini unaitii dunia na mambo yake kuliko Yesu Kristo. Lakini kama wangekuwa wamerudi kwa njia ile ile, tafsiri yake ni kwamba wangekuwa wamekubali ushawishi wa wenye dhambi, ushawishi wa Herode. Na Biblia inasemaje kwenye Mithali 1:10? Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Herode ni mfano wa wenye dhambi. Ni mfano wa wenye dhambi. Anawagilibu, nendeni, alafu mje mniambie na mimi nenda nikamwabudu. Ushawishi wa wenye dhambi. Wenye dhambi hawako nje ya kanisa tu. Wenye dhambi wengine tunao ndani ya kanisa. Unamuona kama Mkristo mwenzako, lakini anakushawishi utoke nje ya Kristo na uyafanye mapenzi ya Ibilisi. Kataa. Kwa sababu wako ndani ya kanisa watu wenye roho kama za Herode. Wanasema maneno ya kilokole, lakini nia zao sio za kumwabudu Mungu aliye hai. Wengine wako kwenye kwaya, wengine wako kwenye wachungaji kama sisi, wengine wako wamekaa huko kwenye viti, wengine wanahubiri namna hiyo. Maneno ni matamu, lakini nia zao sio za kumwabudu Kristo Yesu. Mteule wa Mungu, kaa imara, kaa imara, kaa imara. Lakini kama wangerudi kwa njia ile ile, maana yake wangepoteza ushuhuda, wangepoteza ushuhuda. Njia ile ile, maisha yale yale, mtindo ule ule, hata baada ya kukutana na Yesu Kristo. Sasa maana yake nini? Tutawashawishi watu vipi kwamba Yesu ana faida kama njia zako ni zile zile, mambo yako ni yale yale? Mungu aliwataka warudi kwa njia nyingine. Maana yake ilikuwa ni ishara ya toba na mabadiliko ya tabia. Kurudia njia ile ile kungeonyesha kuwa hakukuwa na mabadiliko ya ndani licha ya kukutana na Yesu Kristo. Kwa hiyo wangepoteza ushuhuda. Wewe leo unasema umekutana na Yesu, Yesu yuko moyoni mwako, umebeba ushuhuda gani? Majirani wakikuangalia wewe wanamtamani Yesu wako, wanamuona Yesu ndani yako, umebeba ushuhuda gani? Kama unarudia njia ile ile, umepoteza ushuhuda. Tengeneza Ukristo ambao utatengeneza ushuhuda, watu wamuone Kristo Yesu kwa kubadili njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Swali la msingi, je, wewe baada ya kukutana na Yesu umerudi katika njia zako zile zile za zamani au umechagua njia nyingine ya kumtii Yesu Kristo? Ni swali unatakiwa kujiuliza. Haiwezekani uje hapo useme umempokea Yesu Kristo alafu njia zako ni za uchawi zile zile, njia zako ni za wivu zile zile, njia zako ni za chuki zile zile, njia zako ni za uovu zile zile. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Neema bila toba haiwezekani, haiwezekani. Hakuna maana ya kumwamini Yesu Kristo kama hatubadiliki kitabia. Hakuna maana, hakuna. Yesu tunayemwabudu ni yule anayetubadilishia njia, yule anayetubadilishia njia. Jambo la mwisho tunalojifunza kwenye teksti yetu Ni kwamba nguvu za giza hupingana na makusudi ya Mungu. Mstari wa 16. Nguvu za giza siku zote hupingana na makusudi ya Mungu. Herode alitafsiri kitendo cha mamajusi kutotii sauti yake na kurudi tena kwake kuwa ni dhihaka, ni dhihaka. Kwa hiyo Herode alitaka mamajusi wamtii yeye kuliko kumtii Mungu aliye hai. Kwa hiyo alighadhibika, Biblia inasema alipatwa na ghadhabu. Kwa nini hawajaniheshimu? Kwa nini hawajanitii? Walitakiwa wanisikilize mimi kuliko Mungu, kwa sababu alijiona yeye kama Mungu. Na wanasiasa wengi wanapenda sana hayo mambo, wanataka watu wawatii wao zaidi kuliko hata wanavyomheshimu Mungu aliye hai. Yaani wao ndio wanataka wachukue nafasi ya Mungu. Hiyo haitakaa iwezekane, haitakaa iwezekane. Lazima mwanasiasa abaki kuwa mwanasiasa, aonekane kuwa ni mwanadamu wa kawaida kabisa, na Mungu abaki kuwa Mungu. Herode alitaka kuchukua nafasi ya Mungu, kwamba watu wamsikilize yeye kuliko wanavyomsikiliza Mungu. Wenye mamlaka, ndugu zangu, ya uovu, wachawi, washirikina, wazinzi, wauaji, tusipofuata maelekezo yao huwa wanapatwa na jazba. Jazba. Mkiimba watawaambia mnatupigia makelele. Watataka tuwaheshimu wao kuliko tunayemwimbia. Mkiomba watasema mnatusumbua. Kwa nini? Wanataka tuwasikilize wao kuliko yule tunayemuomba. Haitawezekana, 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 haitawezekana. Hata mitume walikataa walipoambiwa msihubiri tena kwa jina hili, wakasema hapana, hapana. Jina hili ndiyo maisha yetu, maisha yetu ndiyo jina la Yesu. Tunaachaje kulitaja? Tutalitaja usiku, tutalitaja asubuhi, tutalitaja mchana. Anayekereka nayo shauri yake, lakini sisi hatuwezi kuacha kulitaja hilo jina. Hilo jina ndiyo uzima wetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Herode hakumchukia mtoto, lakini alichukia kiti cha enzi kile kilichokuwa kinamtishia utawala wake. Kile kinamtishia utawala wake. Popote Kristo anapozaliwa, shetani hujaribu kuua kile Mungu alichoanzisha. Kile Mungu alichoanzisha. Shetani aliua watoto wengi ili kumuinda Yesu Kristo. Wengi. Si unajua pale aliamuru watoto chini ya miaka 2, kuanzia miaka 2 kushuka chini, akasema wote wauawe, lakini aliyekuwa anamtafuta ni mmoja tu, Yesu Kristo. Shetani, ndugu zangu, haoni hasara kuvuruga Wakristo wote, lakini anayemtafuta tu ni kumkatisha tamaa mchungaji ili asiendelee, kwa sababu Biblia inasema nini? Nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kwa hiyo ukiona kondoo wanavurugika, adui lengo lake wala sio hata hao kondoo, hapana. Kuna anayewafanya kondoo wakae pamoja. Kuna anayewafanya kondoo wamheshimu Mungu aliye hai. Kuna anayewafanya kondoo wafunguke fahamu zao wamtii Mungu aliye hai. Yeye atahangaika na huyo. Kwa hiyo haijalishi amepoteza Wakristo wangapi, kwake haijalishi, lakini anataka apate moyo wa mchungaji kwanza na kumkatisha tamaa. Oh, hakati tamaa mtu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana tunawatia moyo nyinyi wa Kristo, waombeeni wachungaji wenu, watieni moyo wachungaji wenu, kwa sababu wewe sio target. Target ni mimi, ni mimi. Usipokuweko wewe kanisa lipo. Mimi nisipokuweko hapa pote pamevurugika. Kwa hiyo mimi ndio target, lakini kwa msaada wa Bwana, haleluya, tutashinda. Glory be to God. Kwa hiyo shetani ana uwezo akaangusha hata basi zima, lakini kumbe alikuwa anakutaka wewe, kwa sababu huyu ndio ana kielele sana. Kwa hiyo anaweza akaua abiria hata 60, lakini kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako wewe, wewe ni wa thamani sana. Hata unapopanda kwenye daladala, ambie Mungu, mimi nabeba kwa jina la Yesu Kristo, nabeba watu wote waliopanda kwenye hii daladala kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Naomba tuwe salama. Kumbuka kwenye ile merikebu Paulo aliwaambia wale wote wale wako salama kwa sababu ya Mungu wake yeye na yeye uwepo wake pale. Kwa hiyo akamwambia msiogope, hakuna mtu atakayepotea wala hata mali zenu hazitapotea. Kwa sababu gani? Mungu wangu alinionya usiku kwamba mambo Lakini tuko salama. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Kuwa ndani ya mpango wa Mungu hakumaanishi kutokukutana na mateso. Hapana. Yesu alikuwa ndani ya mpango wa Mungu, lakini alikimbia akaenda kuishi ugenini. Alikuwa mkimbizi, lakini alikuwa kwenye mpango wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kwa nini tunateseka? Labda sio mpango wa Mungu. Hakuna. Kuwa kwenye mpango wa Mungu haimaanishi utateseka. Wakati mwingine mpango wa Mungu ndio unakuelekeza kwenye mateso, kwenye mateso, kwenye mateso. Kwa hiyo waliuawa watoto wengi, lakini waliokuwa wanalengwa ni Yesu Kristo peke yake. Na Yesu ikabidi akimbie, aende Misri. Unajiuliza, Mungu mwenye nguvu zote, nguvu zote, kwa nini Yesu anakimbia? Siuzuie basi hilo, siuzuie. Lakini anamwambia, anamuonya usiku Yusufu, anamwambia nendeni Misri kwa sababu Herode anataka kumuua mtoto. Nijiuliza maswali sana ninapomalizia. Labda haya unaweza ukawa unajiuliza na wewe pia. Kwa nini Mungu amuokoe Yesu lakini aruhusu watoto wengi wafe? Why? Sijui kama umeshawahi kujiuliza kwa nini? Kwa nini Mungu amuonye Yusufu katika ndoto kwamba akimbilie Misri, alafu ashindwe kuwaonya wazazi wa wale watoto kwamba watoto wenu wanakuja kuuawa, hebu fanyeni hivi na hivi? Kwa nini Mungu akufanya? Tunachopaswa kujifunza, moja, tunasema muachieni Mungu aitwe Mungu. Kuna mambo ukitaka kutafuta majibu yake hutayapata mpaka unakufa, hutayapata. Kwa hiyo muache Mungu aitwe Mungu, full stop. Kuna maswali hutakaa uyajue majibu yake mpaka unaondoka hapa duniani. Hata ungelazimisha vipi hutakaa uyajue. Kuna mambo hutaweza kuyafanya hata ungepambana vipi mpaka unaondoka hapa duniani. Mungu hutawala hata katikati ya machafuko. Hata ukiona damu imemwagika vipi, Mungu yuko anatawala. Wala hajaenda likizo. Wala hajaenda likizo. Usibaki kusema kwa nini Mungu mimi? Kwa nini Mungu mimi? Kwa nini Mungu? Hayo ni maswali ya watoto wachanga kiroho. Kiroho hapo, kwa nini Mungu mimi? Kwa nini mimi? Mpaka lini? Mpaka lini mateso haya? Mwambie Bwana nakushukuru, nimepatikana na mateso haya, lakini mimi sitahayari kwa sababu nakujua wewe niliyekuamini. Kwamba mpaka lini mimi sijui, lakini mimi ninachojua niko na wewe, tunapita pamoja. Glory be to God. Mungu yupo kazini hata kama huelewi anachofanya. Mungu yupo kazini hata kama huelewi nini anafanya kwenye taifa, kwenye familia. Kwa hiyo usijifanye kwamba wewe ndio unaelewa sana. Mpe Mungu nafasi kwamba Mungu, sielewi nini kinaendelea kwenye familia yangu, kweli sielewi, lakini nachojua wewe uko kazini. Sielewi nini kinaendelea hapa kanisani, sielewi kabisa, lakini najua wewe uko kazini. Glory be to God. Mungu hutawala katikati ya damu na machozi. Mungu anatawala katikati ya damu na machozi. Lakini adui anaweza kuua, lakini hawezi kuzuia kusudi la Mungu. Chukua hiyo vizuri. Adui anaweza akaua na akajigamba kwamba ameua, kwamba amekomesha, lakini hawezi kubadilisha au kuzuia kusudi la Mungu kwenye taifa, kwenye kanisa, kwenye familia, hata kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninapomalizia, Herode alijua habari za Yesu, lakini hakumwabudu. Alichagua kumwangamiza, alichagua kumpinga, alichagua kumkataa. Mamajusi hawakuwa wanajua vya kutosha habari za Yesu Kristo, lakini walimtafuta kwa mioyo yao yote na wakamwabudu. Je, wewe umebeba moyo wa Herode au umebeba moyo wa mamajusi? Je, unamtafuta Yesu ili kutimiza mipango yako au unajileta kwake ili akutawale? Unamtafuta ili tu akuponye, sijui akupe mume, akupe mke and then basi, au unamtafuta ili akutawale? Kumbuka, wewe sio mteja kwa Yesu Kristo, wewe ni mfuasi.
Kwenye grupu kama watu wamesoma, nimetuma hiyo article. Nimekuuliza wewe ni mteja au ni mfuasi? Mteja anakuja tu apate uponyaji nini nini, akikosa akapata huyu naondoka zako. Lakini mfuasi ameponywa hajaponywa, yeye anamfuata Kristo. Amepata hajapata, anamfuata Kristo. Mambo ni magumu au ni mepesi, anamfuata Kristo. Miujiza ipo au haipo, anamfuata Kristo. Mteja akiona muujiza haupo, anaondoka. Ndio maana wale watu wakamwambia, huyu jamaa ana maneno, mafundisho yake ni magumu sana, achaneni na huyo Yesu Kristo. Wakamkimbia. Yesu akawauliza kina Petro, na nyinyi mnataka kuondoka? Petro akasema, twende kwa nani Bwana? Na kwako kuna maneno ya uzima. Petro alikuwa ni mfuasi na wale wengine waliondoka walikuwa ni wateja. Kisikia injili ni ngumu ya kuacha dhambi na nini, sema ili kanisa sky bwana. Kila siku nikukemea dhambi, unataka tukemee nini? Tutakemea nini? Tutakemea dhambi. Tutakemea dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu. Ni shauku yetu kwamba tupate mioyo kama ya Mamajusi, e Bwana, lakini utuondolee moyo kama wa Herode wa kuwepo ndani ya kanisa, wa kusema tunamtaka Yesu ili tumwabudu, lakini kumbe tumebeba nia chafu na ovu katika utumishi wetu. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, mawazo ya mioyo yetu na maneno ya vinywa vyetu, e Bwana, yapate kibali mbele za uso wako. Tusaidie fahamu zetu, e Bwana mabwana, na mioyo yetu isikupinge wewe, isikukatae wewe, e Bwana, lakini sisi na watoto wetu na watu wa taifa letu, Bwana, tukupokee wewe mfalme wa falme, tukusujudie e Bwana na kukutolea dhahabu, uvumba na manemane, tukitambua kwamba Bwana uliteswa kwa ajili yetu, tukitambua kwamba wewe ni kuhani wetu, unatuwakilisha mbele za Baba, tukikutambua kwamba wewe ni mfalme, unapaswa kutawala fahamu zetu, mioyo yetu na maisha yetu, e Bwana. Tunapofanya kumbukizi hii ya kuzaliwa kwako Yesu, tunaomba tupe utayari wa kuvunja ufalme wetu binafsi, e Bwana, na kusimika ufalme wako kwenye mioyo yetu. Tunavunja ufalme wa shetani kwenye mioyo yetu na fikra zetu, tunasimika ufalme wako, e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako. Tunapokwenda kukutolea Bwana sadaka zetu, Baba, tunakutolea kwa moyo. Tunaomba Bwana tuziungamanishe sadaka hizi, e Bwana, kama shukurani yetu ya kuzaliwa kwako Yesu Kristo, kutuletea ukombozi wa nafsi zetu, e Bwana. Mpe kila mmoja kuelewa jambo hili Jehova, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen.
Amen.
Basi tutashangilie vizuri Bwana kwa makofi mazuri. Yes. Tutakuwa tuna waimbaji watakuwa naimba, tutakuwa tunamtolea Mungu. Baada ya hapo watatupa kumsifu Mungu kwa nyimbo chache, and then baadaye kuabudu. Tutakuwa tumefika mwisho. Tutakuja kutoa baraka za mwisho. Mungu awabariki sana.